Lake. Amina.
Amina.
Narudia, ndiyo maana kwa upendo huo Yesu amelifia kanisa lake.
Amina.
Sisi wakosaji tunapaswa kufa kwa sababu ya dhambi zetu. Yeye amekufa ili tuupate sisi uzima wa milele. Huo ndio upendo wa ajabu wa mwana kondoo Yesu Kristo. Ni upendo wa pekee. Mwanamke huyo alikuwa amevikwa jua. Jamani, tumesema mwanamke huyu wa Ufunuo sura ya 12 ni nani? Ni nani? Ni nani? Kanisa. Vizuri. Anaposema nikaona mwanamke aliyevikwa jua, analizungumzia nini? Kanisa la Mungu. Maana lile kanisa lingine ni kahaba aliyekaa juu ya maji mengi. Ila huyo wa Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza, yeye amevikwa jua. Kwa nini amevikwa jua? Kwa nini amevikwa jua? Hilo ni sawa na utukufu wa Mungu kama unavyoelezwa kwenye Injili. Kanisa la Mungu, mwanamke mwema, lina nuru kubwa. Amina.
Amina.
Lina nuru kubwa, na nuru hiyo ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Yaani katika hili kanisa la kweli, juu yake linaongozwa, juu yake linatawaliwa, juu yake linamilikiwa, juu yake linaangaziwa, juu yake linamulikiwa na Yesu Kristo. Semeni amina.
Amina.
Ndiyo maana jua linaonekana juu yake. Na mimi niwaambie, jua linapotoka giza halina nguvu. Lazima giza lifanye nini? Likimbie. Ila hilo jua mnaloliona linakwenda kuzama, ndiyo giza linakuja litawale, maana mkubwa wao ameondoka zake. Ukitaka kuhakikisha nachokuambia, giza halina nguvu katika nuru, nenda nyumbani mwako leo. Kwa bahati sasa umeme umekatika, ombea hivyo hivyo ufike nyumbani kwako kukiwa giza, alafu mara umeme ukatike, watoto wote katika mtaa wanashangilia umeme ukirudi. Na hata kama wewe hujawasha taa zako, ukitaka kujua tu kwamba umeme umerudi, zisikilize sauti za watoto. Lakini nimeona siku hizi hata watu wazima kwa kukatika katika umeme, nao ukirudi, nao tu wakishaona nuru wanasema huo, wanaishangilia nuru. Bwana Yesu asifiwe!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe!
Amina.
Yaani ukisikia tu huo, jua umeme umerudi, nuru imerudi, giza limefukuzwa. Amina. Maana yake ni giza halina nguvu katika nuru. Jua ni Yesu Kristo. Giza kamwe haliwezi kufunika kanisa, maana linamulikiwa na mmiliki Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Sasa kuna kitu kimoja anaposema jua liko juu ya mwanamke, kuna kitu nikuongezee. Nisomee katika kitabu cha Zaburi 119 na aya ya 105. Ninataka ujumlishe mambo mawili ili ujue maana ya jua juu ya kichwa cha mwanamke, kanisa. Soma katika Zaburi 119 na ile aya ya 105.
Zaburi 119
Na ile aya ya 115 anasemaje?
aya ya 115.
Anasemaje? Soma Zaburi 119 na ile ya 105, aya ya 105. Hujaipata Zaburi? Zaburi imekimbia kwenda zake. Zaburi 119, kama umepata soma kabla mimi sijatafuta. 119 na ile aya ya 105 anasemaje?
Anasema neno lako ni taa ya miguu
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
yangu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuna mambo mawili. Yesu Kristo ndiye nuru ya kanisa. Ili kujua Yesu Kristo kuwa yeye ndiye nuru ya kanisa, lazima tuwe na neno. Na neno hilo ni hili. Hii ni nuru, taa ya miguu yangu. Unataka usijikwae kiroho, taa hii, neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndani ya hii taa anamfunua Yesu Kristo anayeliangazia nini? Kanisa. Sijui hapo mahali mmenielewa. Mambo mawili, Yesu mwenyewe na neno, ili sisi tupate kujua juu ya nuru kuu ambaye ni Yesu. Hatuna njia za kuelewa, tunakwenda katika taa inayotuongoza. Tunafungua maandiko. Tukiyafungua maandiko yanatuonesha mwenye kanisa. Huko mbele nitawasomea habari zake, ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo, ambaye nimewaambia analiangazia kanisa, analimulikia kanisa, analiongoza kanisa. Kwa hiyo Yesu Kristo aliye nuru, kanisa likiwa chini yake halijikwai ili kuanguka.
Amina.
Sijui mnanielewa, maana mnanitazama tu. Jamani, mimi ni huyu ninayesema hapa. Nimesema kwa sababu Yesu ndiye nuru. Anapomulikia kanisa lake halijikwai kuanguka
Amina.
kamwe. Na ndiyo maana roho ya unabii inasema hata kama liumbe kiasi gani, lakini kamwe halitaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini halianguki? Nuru ni Yesu mwenyewe, ndiye anayelishika. Haleluya.
Amina.
Kamwe halitaanguka. Sasa hapa nini unapata? Yesu ni nuru, jumlisha neno lake ni nuru. Yohana, soma Yohana 8:12. Yohana 8:12 anasemaje?
Yohana 8:12
Anasemaje? Yohana 8:12.
anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Ndiyo. Basi Yesu akawaambia tena akasema,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
sikia, mimi ndimi nuru ya nini?
ya ulimwengu,
Mimi ndimi nuru ya nini?
ya ulimwengu,
Kanisa juu yake liko jua. Yuko Kristo aliye nuru ya nini?
ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Endelea.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
Ikiwa utamfuata Yesu Kristo kwa kanisa lake, hutaenda gizani kamwe,
kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali atakuwa na nuru ya uzima. Sikilizeni watu wa Mungu jioni ya leo. Wote wanaopenda kutembea gizani ili mradi wameingia kwenye kanisa la Bwana, hao wenyewe wanapenda kujitenga na Yesu Kristo. Ninarudia, ukiona unatembea gizani lakini uko katika kanisa la Ufunuo sura ya 12, kanisa la Mungu aliye hai, jua ya kwamba umeamua kutengana na Kristo anayeliongoza kanisa. Maana yeye ndiye nini? Nuru, na wote wanaomfuata ametoa ahadi hii, kamwe hawatatembea wapi? Gizani. Hivi uliwahi kutembea gizani? Kwenye giza la kweli? Ngoja niwaambie, mimi niliwahi kutembea gizani. Niliwahi kufanya biashara moja hivi, ilikuwa ya kukusanya dawa za kunyunyiza kwenye kahawa ili miche ile isipate wadudu. Kwa hiyo nilikuwa nakusanya kijiji hata kijiji. Kwa hiyo siku ya kwanza nikakusanya, niko na wenzangu tukakusanya. Siku ya pili hatulali. Yaani tulikuwa tunalala kidogo mno. Siku ya tatu ya kupeleka mzigo tukatembea usiku. Kulikuwa hamna magari mpaka mfike mjini. Tukawalipa watu, lakini tunatembea usiku. Kwa hiyo hata usiku wenyewe watatu hatujafanya.
Tukaenda tukapakia mzigo vizuri, tukaenda Moshi tukauza. Lakini narudi ili niende nyumbani kutoka mjini huko, natembea napanda katika milima. Sisi nchi zetu ni za milima milima. Nikawa saa 6 usiku natembea kwenye barabara, na nilikuwa peke yangu. Na siku hiyo kulikuwa na lile giza lenyewe, sijui kama mnalifahamu. Saa 6 usiku lile giza lenyewe ni lile ambalo limechanganyika na mawingu ya mvua. Yale mawingu ya mvua zinazonyesha kidogo kidogo, yani hata kuloa uloa hivi, alafu kuna mawingu yale ambayo hata mchana hapa hivi huoni vizuri, lakini lichanganyike na usiku wake. Unaonaje hilo giza?
Giza totoro.
Lakini wakati huo nilikuwa nimechoka akili, nilikuwa na usingizi mwingi. Ni kweli ni barabara, lakini yenyewe wakati mwingine na mawe hivi. Natembea, nilipokuwa natembea ni giza, sioni vizuri. Kwa hiyo kuna wakati naingia kidogo, najua hapa unaenda pembeni, unarudi katika njia. Hapo niko vizuri bado, lakini nilipozidiwa giza la akili kwa maana ya usingizi na giza la macho, nilitembea nikaiacha barabara, nikaingia katika vichaka. Na nilipoingia huko nikakutana na kichaka, nikawekwa stop. Utaendaje tena baada ya kugonga kichaka? Ndiyo napata akili, wewe umepotea, sio huko, na sina tochi. Narudi tena kuitafuta barabara. Nilihangaika mpaka nikifika nyumbani niko namna gani? Hoi, kwa sababu ni giza. Kuna ahadi inawekwa na Yesu mwenyewe, mimi ni nuru ya ulimwengu, na hao wanaonifuata hawatapotea kamwe katika giza. Hiyo ni ahadi ya Yesu Kristo. Jioni ya leo ichukue ahadi hiyo hiyo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kamwe hutatembea gizani, ichukue hiyo yako. Ninalipenda neno la Bwana maana linafunua kila kitu, kila kitu kinafunuliwa. Unajua, katika fungu la kwanza nimebaki tu katika mwanamke na jua, na sijagusa habari ya mwezi wala nyota, na sijaendelea mbele. Na unajua nitamaliza hili somo kesho. Nimebaki hapo ili mkilielewa kanisa katika Ufunuo sura ya 12 unaweza kutembea na aya zilizobaki uone kanisa lilivyopambana. Lakini linapopambana kuna jemadari Mikaeli, Yesu Kristo amelishikilia kanisa. Na jioni ya leo nikwambie, wewe uliyemwamini Yesu umeshikiliwa na Yesu Kristo, uko salama dhidi ya mapepo, uko salama dhidi ya majini, uko salama dhidi ya mwovu shetani, uko salama, maana mwenye kumiliki kanisa yeye ni jua, anamulika, hutakwama gizani kamwe.
Amina. Amina.
Amini sasa, amini, amini, mwalike. Hebu tuirudie hii aya ili mwelewe anachozungumza katika hii aya ya Yohana 8 na ile aya ya ngapi? Na ile aya ya 12 anaposema, basi Yesu akawaambia, na hivyo anavyowaambia jioni ya leo ndivyo anavyowatangazia jioni ya leo. Basi Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Semeni amina, semeni amina.
Amina. Amina.
Yesu anasema mimi ndimi nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Lakini haishii hapo. Ninapenda hii sehemu inayokuja sasa.
Anasema yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Anasemaje? Yeye anifuataye. Kwanza Yesu ni nuru, anajitangaza mimi ni nuru ya ulimwengu. Alafu anaweka tangazo lake sasa kwa watu wote wenye akili zao vizuri. Anaweka tangazo kwa waaminio, anaweka tangazo, anaweka tangazo. Anasemaje?
Anasema yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Ndiyo, yeye anifuataye hata kwenda wapi?
Gizani kamwe.
Jamani, hata kwenda wapi? Gizani.
Kamwe, bali
Bali atakuwa nuru ya uzima.
sasa kuna kitu kinaongezeka hapa. Niliwaambia nimegusia tu mambo mangapi? Mawili, mwanamke na nini? Na jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kesho aya ya kwanza tunakwenda kuimaliza na aya zingine za Ufunuo sura ya 12, yote tutamaliza, ila nimeujenga msingi. Sasa hapo anasema hivi, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Elewa aya hii anavyomalizia. Anamaliza hivi, anavyomaliza anasema bali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bali atakuwa nuru ya uzima.
Amina.
Hebu simama rafiki. Huyu bwana huyu alikuwa mateka, mateka wa shetani, mateka katika kanisa la mwovu. Maana Ufunuo 17 ni mwanamke kahaba, mafundisho ya uongo. Lakini hapa amelipokea neno, amemfuata Yesu Kristo. Baada ya kumfuata Yesu Kristo, tumesema yeye Yesu Kristo ni nini? Ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Anapomkubali Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu, kuna tukio linatokea kwake. Tukio linalotokea kwake ni hili ambalo anasema atakuwa na nuru ya nini? Ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baada ya kumpokea Yesu Kristo anakupa nuru. Hamjanielewa jamani? Baada ya kumpokea Yesu Kristo unapokea na nuru yake. Kwa hiyo Yesu anakupa nuru na wewe unakuwa na nuru.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na nuru, hata mapepo yanakutii, maana unayo nuru ya Kristo.
Amina.
Na Biblia inasema hata mashetani yanaamini ya kwamba yuko nani?
Kwa Mungu.
Mungu, tena yanatetemeka mbele zake. Ukishapokea nuru ya Yesu anakupa, ukishakubali kuwa mwanaye, mtoto wake, akuongoze, yeye mwenye nuru anakupa na wewe unakuwa na nuru. Kwa hiyo katika hali ya roho, unapopita katika giza, unamulika, unamulika, maana una nuru ya uzima. Semeni amina.
Amina.
Hiyo ndiyo sayansi ya wokovu. Hiyo ndiyo sayansi ya wokovu. Na ndiyo jioni ya leo nitaishia tu hapa kwa mwanamke na jua, maana mmeelewa. Jioni ya leo nataka nikuulize rafiki, hiyo nuru ya Kristo hiyo umeipata? Je, unayo nuru ya uzima kutoka kwa yeye aliye nuru kuu? Hilo ndilo swali la jioni ya leo kwa kila mtazamaji na msikilizaji. Kila mtazamaji na msikilizaji, hilo ndilo swali la jioni ya leo, ya kwamba je, umepokea nuru ya uzima kutoka kwa mwenye nuru kuu ambaye anafananishwa na jua, Yesu Kristo? Ikiwa bado hujapokea jioni ya leo, ninakukabidhi neno la Bwana ambalo ni taa ya miguu yako jioni ya leo. Lifungue ulisome, likuelekeze. Maana katika Yohana 17 na aya ya 17 anasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Kweli. Someni neno la Bwana liwatakase, muingie katika kweli yote.
Mpokee nuru ya Yesu Kristo ya uzima wa milele.
Amina.
Simameni jioni ya leo, mtembee tuombe. Nataka niombe pamoja nanyi jioni ya leo. Kesho usikose katika masomo haya, maana kesho ninakwenda kumalizia sura ya 12. Utaona vita inayopiganwa hapa, lakini kanisa kwa damu ya mwana kondoo anayetupatia nuru linashinda. Tembeni hapa, nataka niombe pamoja nanyi jioni ya leo.